Unanipata? Harusi mara ya kwanza ilivyokuwa inaanza, unasema tu kama harusi inaanza, ilikuwa ukialika watu wanakuja kama mashahidi, jamani, mimi nimemuoa huyu, msimtongoze. Yaani ndo maana ya harusi. Umeshaelewa? Sasa hivi unahisi sisi hatujui kwamba huyu anamuoa fulani, kwamba tutamtongoza mkewe? Hapana, si ndio? Lakini inafanyika hii sasa hivi out of courtesy, kwamba imeshafanyika kwa muda mrefu mpaka ilipofika hapa sasa hivi tunaendeleza ile culture ambayo tayari ilikuwepo zamani. Kwa hiyo wengine hata hawajui nini maana ya harusi, wakina nani ambao unawaalika kwenye harusi. Lakini mimi ni mmoja kati ya watu ambao naweza kusema labda ni rafiki wa kweli wa Jux, na ni mtu ambaye nimeshakutana na mke wake kwenye show zetu za Netflix kama mara mbili. Ni mtu ambaye namjua kabla sijajua hata yeye na Jux wako pamoja. Umeshanipata? Kwa hiyo sasa ukiangalia hivyo, ni mtu ambaye nimekuja tu hapa na moyo wangu, naangalia kilichopo na wabariki, nasema Mwenyezi Mungu aweze kuenda na nyinyi katika ndoa, sio katika harusi, katika ndoa. Yaani kwenye zile sasa, baada ya hapa mkishaenda honeymoon, mkishamaliza bado mnapendana vile vile kama mlivyokuwa mnapendana mwanzo. That's what I'm actually blessing kwenye kitu kama hicho.
Ni kitu gani ambacho umejifunza siku ya leo?
Mwanangu, somo ni hilo, mwanangu oa. Mwanangu oa, tulia. Oa tu. Ila Jux mwanangu pia anaonewa huruma ujue. Hivi unajua amefanya harusi nyingi kama Waarabu.
Kwa nini?
Hii ni harusi ya ngapi?
Tatu.
Ya tano, ya nne?
Ya nne. Kwa sababu alianza Dar akaenda.
Mungu wangu. Hivi unajua bajeti ya kila harusi ilikuwa shilingi ngapi? Hivi unajua mwana akishamaliza hapa akiwa honeymoon, wakati mke wake anawaza tunaendaje kuanza familia, yeye anawaza narudishaje hii hela Mungu Baba. Yaani naenda kuimba nyimbo ngapi, hit song, album, EP, nini? Yaani unajua anawaza vitu vingi sana.
Ni kweli amekopa kumbe?
Asidhani, mimi sijui mwanangu. Lakini binafsi ndo anakopeshaga vizuri, lakini na ni mshikaji wetu anaweza kama ametukopesha, lakini hawezi kuwa na riba kubwa.
Lakini riba itakuwa ya kawaida.
Kawaida tu mwanangu. Si unajua binafsi ni mpambanaji yule. Wachaga ndo hivyo, yani wanapambana, ni mwanangu anachukua hela yoyote.
Alafu moja kati ya kitu ambacho nimekiona, wakati Diamond anaingia anakaa pale sema wewe ulinyanyuka.
Ndio hivyo.
Kile kitu, ile reaction yako.
Mimi sijakaa mara moja, hata mara moja ujue.
Okay. Lakini kuna namna fulani watu wanaweza wakanote pengine kuna kitu hakipo sawa.
Hata mara moja sijakaa. Nikwambie kitu ambacho mimi namwambiaga hata watu wanaonifundisha mimi dini, hata na rafiki yangu mmoja ni priest, akinifundisha na mimi namfundisha. Aliniambia usijali watu vitu wanafikiria. Umeshanipata? Unajua mimi nilimjibuje? Nimwambia samahani, naomba nikwambie kauli moja ya kiuni. Sidili na mbwa, nadili na mwenye mbwa. Yaani mimi naongea na Mungu tu. Watu wanatakiwa waongee chochote wanachotaka kukiongea. Mimi nadili na Mungu. That's it. Mimi nimekaa pale kwenye siti, labda hata nimeiangalia tu siti, nimenyanyuka, nimeenda kutafuta chakula, nimedili na dada yangu Lulu Diva pale, nimeangalia amekula, nimetoka, nimeangalia kitu kingine. Sasa hivi ndo niko naondoka, nimechoka, naenda kulala. Umeshanielewa? Siwezi kufikiria mambo yote hayo. Watafikiria watu. Because people have time to think of that. I do not have that time. I believe I use my time very well. Na nitautumia muda wangu kuweza kufikiria vitu ambavyo ni very positive kwangu mimi na kwa watu wengine ambao wamenizunguka.
Through natamani kufahamu kwenye mahusiano yako yaliyopita, hususan na Wema, ulishawahi kukaa kufikiria harusi baina yako na yeye?
Yeah. Harusi si inafikiriwaga hata watu kabla hawajaanza mahusiano au inakuwaje?
Kuna ile mipango ambayo mnakuwa mnaipanga mipango strength kabisa.
Hapana.
Hamna, sidhani kama tulifanya mipango. Nadhani kama hata Wizara ya Mipango ilikuwa haijaanzishwa kipindi hicho.
Kwa nini hakuwa hata na mipango? Ndio maana ukuona dalili kabisa.
Swali lako ni lipi hasa? Maana una swali ndani ya swali.
Nataka nijue kipindi ambacho unajua mahusiano tunajua, unaweza kuaidiana na mtu vitu vingi sana, lakini kuna ile hatua ambayo mnaona sasa hapa tunaelekea kwenye harusi, tunaelekea kwenye kuoana.
Yes. Yes.
Tamani kufahamu labda nyie mlikuwa na ule mwelekeo,
Mwelekeo sidhani. We were good. We loved each other. It was okay. It was very nice. We were very genuine. Yani unajua, yani it's real. Umeshanipata? Maongezi ya harusi hayakutokea.
hamkuwa na mwelekeo huo.
Idris.
Unajua ukiongea mwelekeo ni kitu kingine. Na kuongelea maongezi tu, mwelekeo ni kitu kingine. Unaweza kuwa ulishajielekeza mwelekeo wengine alafu nyinyi hamjauona hata mwelekeo. Si ndio?
Okay. Idris, through hii harusi ya Jux, ngoma za Jux zimekuwa zitafanya vizuri sana, especially Nigeria. This time tumeona ngoma zake through iTunes zimekuwa zitafanya poa sana.
Yes.
Pengine ndoa yake na Priscilla imefungua njia nyingine katika maisha yake ya muziki.
Yes. Ni true. Unajua zamani, unajua kuna maana naambiaga historia ndio mnatakiwa muijue. Zamani kwanza watu walikuwa wanaoana katika fakta ya kwamba huyu anapoenda kuunganika na familia hii, familia yetu inafaidikaje na huu muunganiko? Umeshanielewa?
Unakuta kuna mfalme na mfalme mwingine wanakubali, mi mtoto wangu wa kiume atamuoa mtoto wako wa kike, alafu sisi nchi zetu zinakuwa zimeungana kupitia hii ndoa. Umeshanielewa? Kama Jux na Priscilla waliweza kuona kwamba hapa muungano wetu unaweza kuleta faida, na hiyo faida ikaonekana kwenye mziki labda wa Jux. Kuna changamoto? Hapana, ni ndio. Sasa pia watu wajiulize, kwa Priscilla naye pia muunganiko huu umemfaidishaje? Umenielewa?
Kwa Jux tayari kashawika wote wawili, sio mtu mmoja.
Muunganiko unatakiwa uwafaidishe everybody. Ni mwili mmoja mpaka kifo kiwatenganishe. Sema ndo usimue mwenzako ili kifo kiwatenganishe mapema, hapana.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.